Msalabani kwa ajili yetu. Ndio. Hatujaleta habari za siasa. Yes. Hatujaleta habari za Chadema. Ndio. Hatujaleta habari za Simba wala Yanga. Yes. Tumeleta habari za mwanaume wa wanaume. Ndio. Waimbaji wameimba wamesema. Ndio. Angalia zinakuja siku. Ndio. Asema Bwana. Ndio. Ambazo Bwana ataleta njaa juu ya nchi. Ndio. Si njaa ya kukosa chakula. Yes. Wala kiu ya kukosa maji. Ndio. Itakuwa njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Yamkini mnatuona hatuna akili. Yes. Katika viwanja hivi mnasema watu mbona wanakimbia kimbia. Lakini tumezileta habari za mwanaume. Tumezileta habari za Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tumezileta habari za mtu aliyeangikwa kwa ajili ya mimi na wewe ili tupate kupona. Tumeleta habari za Yesu kwako wewe Msafwa. Tumeleta habari za Yesu kwako wewe Mnyakyusa. Tumeleta habari za mtu asiyeweza kubadilika. Wanadamu anaweza kubadilika, ndugu yangu anaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi badilika. Milele yote atabaki kuwa Yesu, milele yote atabaki kuwa Yesu. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Amosi 8:11. Tafadhali. Yes. Naomba niazime masikio yako dakika chache mno, kwa sababu kwenye viwanja hivi pia tutaenda kumleta babu wa zamani.
Amen. Ndio.
Babu ataenda kuimba, kiimba babu, tutajua kinachoendelea, lakini kwa saa hizi ningeomba uniazime masikio yako kwa dakika chache ambazo tutanena habari hizi.
Ndio. Yes.
Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Amosi 8:11. Waimbaji wamenifurahisha mno kwa sababu wamesema ukweli, wamesema juu ya siku za mwisho.
Ndio.
Yamkini tunaongea na tuona kama hatuna akili.
Yes.
Lakini sisi tunatumaini juu ya siku za mwisho.
Ndio.
Tumeleta habari za mwanaume Yesu.
Yes.
Ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu.
Ndio.
Hebu na wewe njoo uonje utamu wa Yesu. Hebu naomba nisomee Amosi 8:11.
Kitabu cha Amosi sura yake ya 8 na mstari ule wa 11.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, angalia zinakuja siku, asema Bwana,
Angalia zinakuja siku, asema Bwana,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji,
si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Hebu shika hapa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anasema angalia zinakuja siku, asema Bwana, zinakuja siku mbaya mtu wa Mandanji, ambazo kutatokea kiu, ambazo kutatokea njaa.
Ndio. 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 Yes.
Si njaa ya chakula kunachokiona, wala si kiu ya maji unayoyaona.
Ndio. Ndio.
Itakuwa ni kiu ya kuyasikia maneno ya Mungu.
Ndio.
Itakuwa ni kiu ya kuyakosa maneno ya Mungu.
Yes.
Tuko mahali hapa tunanena habari za Yesu.
Ndio.
Tuko mahali hapa tukimsema Yesu, yamkini natuona tuna akili, yamkini natuona tufai, yamkini natuona tumechanganyikiwa, lakini nataka nikueleze hatujachanganyikiwa, tunazo akili timamu.
Yes.
Ndio maana tunaisema jina la Yesu, ndio maana tunamtaja huyu Yesu ambaye ipo siku atakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo kinasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo.
Yes.
Akasema yupo awezaye kupumzisha, awezaye kupumzisha mzigo wako ni Yesu, awezaye kuondolea kiu yako ni Yesu, awezaye kuondolea kiu yako ni Yesu.
Ndio.
Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tumeleta habari hapa za Chadema, yamkini wamama ingekuwa wanaimba wanasema CCM mbele kwa mbele, lakini sisi tunasema Yesu mbele kwa mbele, tutafia mbele kwa mbele kwa Yesu, tutafia mbele kwa mbele kwa Yesu. Wengine wanasema ubaya ubwela, wengine wanasema wewe uogopi. Si tunasema cha kuogopa ni dhambi peke yake, wa kumwogopa ni dhambi peke yake. Tumeleta habari njema juu ya mji wa Mandanji. Watu wa Mandanji, sikia sauti ya Bwana. Watu wa Mandanji, sikia sauti hii. Angalia zinakuja siku, asema Bwana, ambazo tamwaga njaa yake. Si njaa ya kukosa chakula, njaa ya kukosa kitu ambacho nakipenda. Itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Hebu nataka nikwambie kitu kimoja. Angalia kwenye familia yako, ukikosa tu chakula siku moja, unakuta mama amekosa amani, lakini kuna njaa inayokuja.
Watafuta. Oh, wengine wanasema sisi ni wazuri, lakini Biblia inasema wanawali wazuri watatanga tanga toka bahari hata bahari. Oh, waitafute neno la Mungu, lakini hawataliona, lakini hawataliona. Hata mhubiri unayemwona mahali hapa, ipo siku utamtafuta, lakini hautamuona, lakini hautamuona. Tumeziakiwa vya kutosha, tumetukana vya kutosha. Mnasema walokole hatuna akili, mnasema walokole hatufai. Lakini nataka nikuelekeze, tunazisema habari za mwanaume, tunazisema habari za Yesu, tunazisema habari za mtu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Hatuzisemi habari za ukoo wetu, hatusemi habari za makabila yetu. Tungekuwa tunasema habari za makabila yetu, yamkini hapa tusingefaa, lakini tunazisema habari za Yesu, tunazisema habari za mwanaume, tunazisema habari za mwanaume. Wapenzi wa Injili, mshangilie Yesu. Sijawaona wapenzi wa Injili, mshangilie Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Aya, Yesu, lazima tumseme Yesu. Lazima tumseme Yesu Bwana, kwa sababu alikotutoka ni mbali, alikotutoa Yesu ni mbali. Wengine tulikuwa hatufai, wengine tulikuwa hatufai, wengine tungekuwa kapuku, lakini kwa sababu ya Yesu, Yesu ametubadilisha. Tupo hivi tulivyo kwa sababu Yesu ametubadilisha. Nataka nikwambie jioni ya leo, hebu achana na wewe ukahaba, hebu achana na wewe usherati, hebu achana na wewe uchawi. Uchawi hautakusaidia kitu chochote. Wewe unaloga watu, unaona kama ni faida. Wewe unawanga usiku, unaona kama ni faida. Nataka nikueleze, kuanga kwako, ipo siku utakuja ukamatwe, ipo siku utakuja uadike, lakini ukimkubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata duniani mara mia, kisha uzima wa milele. Ongeza kumshangilia Yesu, ongeza kumshangilia Yesu, ongeza kumshangilia Yesu. Yesu ndio lazima tuseme Bwana, lazima tuseme ukweli, ili siku itakapokuja kiu ukaseme kweli walokole walisema. Bwana Yesu asifiwe. Ukaseme Bwana, injili kama kusikia nilisikia, lakini nilikaidi. Mwingine upo kwa ajili tu ya kuiba wanaume za watu, mwingine upo kwa ajili ya kuiba wake za watu, lakini jioni ya leo Yesu ana rehema yake juu yako. Yesu anatoa sauti ya rehema juu yake. Yesu anatoa sauti ya rehema juu yake. Hebu mgeukie Yesu, hebu mkimbilie Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Oh, nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie baba yangu, nataka nikwambie kijana mwenzangu, maisha ya saizi bila Yesu hauwezi chochote. Maisha ya saizi bila Yesu wewe huwezi kutoboa, lakini ukiwa na Yesu mahali popote unaweza ukapanyakanyaka, mahali popote unaweza ukaenda, lakini usipokuwa na Yesu maisha ya saizi huwezi ukatoboa. Ndio maana utawakuta watoto wadogo, ndio maana utawakuta mabinti wadogo, ndio maana utawakuta watoto wadogo wanatembea na mababa zao, ndio maana utawakuta wamama wakubwa wanatembea na watoto wao, kwa sababu ya siku za mwisho, kwa sababu ni siku za mwisho. Lakini nataka nikueleze, angalia, zinakuja siku, asema Bwana, ambazo atamwaga njaa juu ya nchi, atamwaga njaa juu ya mandanje, atamwaga njaa juu ya mandanje. Mahubiri hayo unayoyasikia, ipo siku hautayasikia tena. Wahubiri unaowaona, ipo siku hautawaona tena. Waimbaji unaowaona, ipo siku hautawaona tena. Jioni ya leo tumemleta Yesu, tumemleta mbadilisha historia. Aliyenibadilisha na mimi atakubadilisha na wewe. Aliyeweza kunibadilisha mimi anaweza kukubadilisha na wewe. Hebu mchapie Yesu kidogo, mchapie Yesu makofi kidogo.
Yesu, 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 Yesu.
Hebu mchapie Yesu makofi kidogo. Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuseme ukweli, mama zangu. Kama kwenye vikoba umewekeana kusema ukweli, mtu asiposema ukweli mnampiga faini. Na sisi kwa habari za Yesu lazima tuseme ukweli. Ay. Kwa nini tushinde kumsema Yesu
Ambao ni wa kweli. Kama kwenye vyama vya mpira wanasema ukweli, kwa nini sisi tushindwe kusema ukweli? Tunasema usipookoka, usipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ipo siku inakuja, ipo siku inakuja, watu hao unaowaona hautawaona tena, waimbaji unaowaona hautawaona tena, wanakwaya unaowaona hautawaona tena. Oh, mwingine anasema, oh, yule kaka mbona anaruka ruka, utafikiri hana akili. I say, nataka nikuelekeze mimi na akili zote, mimi nazo timamu Bwana, mimi siokoti makopo, ndio maana ninamsema Yesu, siokoti makopo, ninamsema Yesu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mimi siwezi kuokoka kwa sababu duniani hakupo kuokoka. Nataka nikuelekeze kuokoka duniani kupo. Anasema mimi nitakuwa naenda kanisani,
ninakunywa na kahombwe kidogo. Hakupo kunywa kaombwe.
Mgeukie Yesu jioni ya leo, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mgeukie Yesu jioni ya leo. Wakati wengine wanapanga kujiunga kwenye vikundi, wakati wengine wanapanga kujiunga kwenye vikundi vya mpira, wakati wengine wanapanga kujiunga kwenye wewe kubali kujiunga na Yesu jioni ya leo. Wewe kubali kujiunga na Yesu jioni ya leo. Wewe kubali kujiunga na Yesu jioni ya leo. Wapenzi wa Yesu sijawaona, wapenzi wa Yesu sijawaona, wapenzi wa Injili sijawaona. Ongeza kumshangilia Yesu. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mama zangu nataka niwaelekeze, baba zangu nataka niwaelekeze, dunia inakoenda ni kubaya, dunia inakoelekea ni kubaya. Angalia jinsi watoto walivyopotea, angalia jinsi generation inakwenda kubaya, angalia jinsi watoto wetu tuliozaa wanavyoenda kubaya. Angalia saa hizi watoto wa kiume wanaoana wa kiume, watoto wa kike wanaoana wa kike, lakini wewe umejikalia nyumbani unasema siwezi kumkubali Yesu, unasema siwezi kumgeukia Yesu. Nataka nikuelekeze ni siku za mwisho, siku za mwisho. Nataka nikuelekeze kwamba hizi ni siku za mwisho. Hebu mgeukie Yesu jioni ya leo, mgeukie Yesu aliyeweza kunibadilisha mimi, anaweza kukubadilisha pia na wewe.
Aliyeweza kunibadilisha mimi anaweza kukubadilisha na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuongea Kisafa ningeongea, lakini bahati mbaya sikuzaliwa Safwani, nimezaliwa Undalini, lakini ninamsema Yesu aliyenitoa mbali hadi nimekuja kuzinena habari za Yesu mahali hapa. Ni malaya sana, au mimi siwezi kuokoka kwa sababu nimeoa watu wengi sana. Unaweza kusema mimi siwezi kuokoka kwa sababu ni mchawi, lakini yupo Yesu awezaye kupumzisha mzigo ulio nao, kwa sababu kahaba unaofanya huo ni mzigo, kwa sababu sisi unaofanya huo ni mzigo. Jambo lolote ambalo unalifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, huo ni mzigo. Ndio maana mwingine anaenda kupeleka hela zake kwa waganga wa kienyeji, akijua waganga wanaweza kumsaidia, lakini nataka nikuelekeze, waganga ni matapeli kama matapeli wengine, hawezi kusaidia kitu chochote, hawezi kusaidia kitu chochote. Eti anakuambia mganga wa kienyeji anakuambia umpelekee kuku, wakati mwenyewe hajawahi kula kuku. Kwa nini hiyo kuku sile na familia yako? Lakini kwa ujinga wako mambo nakuta amejibeba, anaenda kwa mganga wa kienyeji,